Watanzania wanataka umeme. Hata tungekuwa na mipango ya namna gani, tukazungumza chochote, tukaeleza kwa ufundi wa aina yoyote, Watanzania wanachotaka ni umeme. Hiyo ndo output wanayotaka mwishoni. Sasa wanaweza wasijali sana mchakato wa Watanzania kupata umeme. Sisi lazima tujali mchakato wa kuwapatia umeme. Inawezekana ziko sababu nyingine kwa nini hawezi kupata umeme, ziko nje ya uwezo wetu, ama nyingine ziko kwenye mazingira ambayo control yake iko kabisa nje ya uwezo wetu. Watanzania hiyo sio hoja kwao. Hoja yao wanataka umeme. Unaweza ukasema Wizara ya Fedha afanye hivi. Watanzania hawamjui Wizara ya Fedha, wanamjua TANESCO atupe umeme. Unaweza ukasema wanahitaji barabara kupeleka nguzo, hawatamhoji TARURA wala TANROADS. Watanzania wanamjua TANESCO ndo mleta umeme. Sijui tunaelewana jamani? Kwa hiyo katika kazi zetu na taasisi nyingine za serikali, moja ya jambo tunalopaswa kufanya kama Wizara ya Nishati ni kuziunganisha taasisi nyingine wezeshi za kuwafanya Watanzania wapate umeme, ili lawama iwe ndogo kwa TANESCO, umeme wafikie Watanzania, ili kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametupa tuweze kuifikia. Na kazi hii hatuwezi kuifanya kama tutachukua muda mwingi kudili na personality badala ya issue. Kuna utaratibu na mazoea ya kuamini, na hii ndiyo hofu niliyoiona ya watu. Amezungumza hapa mwenyekiti wetu wa chama cha wafanyakazi kwamba kuna watu wana hofu ya mabadiliko, na hofu ya mabadiliko tunaitengeneza sisi viongozi, kwa sababu ukiingia mahali badala ya kushughulika na jambo unaanza kushughulika na watu. Mtu atakuja baadaye, issue ndo inaanza. Unachambua issue, utagundua issue hii imekwama kwa nini. Kuna rasilimali zinahitajika, zipo, ndio zipo. Kuna rasilimali watu wapo, ndio wapo. Haya, nani anakwamisha? Ndo anakuja ni kitu cha tano cha sita huko kwenye utaratibu wa management. Cha kwanza ni issue, na hiki ndicho wote tujielekeze. Watanzania wanataka umeme. Tunaposalimiana asubuhi tukija kazini, mwangalie mwenzako usoni, habari ya asubuhi. Unaweza usisahau kumwitikia, mwambie Watanzania wanataka umeme, nenda kafanye kazi yako. Anayebeba nguzo akiambiwa hey, njoo meneja anakuita, fika. Kama ninyi mnaishi kwa utaratibu wa kuweka mguu sawa, weka mguu sawa, mwambie Watanzania wanataka umeme. Meneja, unapowatuma wafanyakazi wako, usiwaangalie kwa namna mnavyofahamiana, mashirikiano yenu, ndugu wenu, umetoka sehemu moja, sio muhimu. Watanzania wanataka umeme, tena wanataka umeme kwa ajili ya shughuli zao za uchumi. Uwe wimbo wetu TANESCO kuanzia sasa kwenda mbele, Watanzania wanataka umeme. Tukiimba wimbo huo hatutashughulika na mtu, tutashughulika na umeme. Na umeme ukiwepo wa uhakika, hakuna mtu atahangaika na mtu. Kama umeme haupo, mtatafuta mchawi, mtasema nani anatukwamisha, kwa nini umeme haupo? Salama yenu ninyi wote na hawa wote waliopo kwenye nafasi zao, nikiwemo na mimi, ni Watanzania wawe na umeme, period. Hizi nyingine story tu, tunapoteza muda. Watanzania wanataka umeme. Hata tungeongea vipi, tukasema nini, tukarukaruka, tukawa na marathon ya umeme TANESCO, kama hawana umeme bado Watanzania hawatatuelewa. Na mwisho wa siku aliyetuteua ataona tumsaidie. Sasa nyie mnisaidie niwe waziri bora, watu wapate umeme. Natamani niwe waziri bora na siwezi kuwa waziri bora kama ninyi hamjanipa ushirikiano wa Watanzania wapate umeme. Basi. Na hicho ndicho nachowaomba. Na kila jioni nitakapokuwa nyumbani ninaomba na familia yangu, kawaida yangu nawaombea wote ninaowasimamia, lakini nitawaombea kwa Mungu, Mungu awape nguvu Watanzania wapate umeme. Lakini ni lazima tuwe wabunifu, ni lazima tufikiri, ni lazima tuwe michakato ya haraka, ni lazima tuwaunganishe wafanyakazi.
Na ili katibu mkuu, na kuomba wewe na MD na bodi muwe in charge wa kusimamia shirika hili. Hawa watu masaa mengi kwenye maisha yao wafanya kazi. Na nataka niseme katika rasilimali muhimu ya kwanza mahali popote pale ni rasilimali watu. Unaweza ukawa na mabilioni ya pesa ukasema tunataka kwenye generation tupate trilioni 1.2, zikawepo trilioni 1.5. Baadaye ukaja ukasema kwenye transmission ninahitaji trilioni 2, wakakupa trilioni 5. Baadaye ukasema kwenye distribution nahitaji trilioni 3, wakakupa trilioni 5. Kama huna rasilimali watu iliyomotishwa, hizi fedha zote zinageuka kukosa maana. Na wafanyakazi wote unaowaona, katibu mkuu, maisha yao yote ya utumishi wao ukigawanya katika maisha ya mwanadamu ya kufanya kazi, masaa mengi anayatumia akiwa kazini. Kama anafanya kazi kwa masaa katika siku yenye masaa 24, masaa 8 yote atakuwa kazini. Na kwa sababu shirika hili linahusika vile vile na mambo ya dharura, kuna uwezekano watafanya zaidi ya masaa 8 kwa sababu ya asili ya kazi yao. Lakini watu hawa ni binadamu, wana familia zao, wana wake zao na waume zao, na wengine wana watoto wao, wana ndugu, wana rafiki. Kuna wakati huko nyumbani watatoka wamekwazwa, kuna wakati watakuwa wamevunjika moyo. Mahali wanapokaa kwa muda mrefu lazima pawe kimbilio lao, mahali pa kuwapa faraja. Akifika atamani kesho kuche haraka niwahi kazini. Hata mwenye mume mkorofi akilala aseme natamani kuche haraka niwahi kazini. Na hata mwenye mke mkorofi akikuche haraka niwahi kazini, kwa sababu anaona hapa ni mahali ambako anapata furaha. Na hiyo haiwezi kuja isipokuwa sisi viongozi kuiprovide opportunity kwa watu wetu kuona kazini ni mahali pa kimbilio. Tukifanya hilo, Watanzania watapata umeme. Lakini wakiwa wamevunjwa moyo, wamegawanywa kwenye makundi, hawa ni wa Mramba, hawa ni wa Doto, hawa ni wa Jumanne, na wako na wapambe wa viongozi. Kazi yao tunakunywa chai haraka na kurudisha maneno, halafu ukawasikiliza sana hao, ukaacha kuangalia wale wenye matokeo. Mahali pa kazi patakuwa pagumu, kwa sababu mtakuwa mmekusanya genge, mtakuwa mmekusanya genge la wapiga soga na majungu, na mwisho wa siku Watanzania hawatapata umeme. Waoneni wote sawa mbele yenu, mameneja, wakurugenzi wa kanda, mkurugenzi mkuu na wengine wote wakurugenzi wasaidizi kwenye section zenu. Wafanyeni watu hawa kuwa daraja linalofanana. Ukimwona mmoja ni mvivu kwa sababu ya asili yake ya uvivu, usimhukumu haraka, mwite, zungumza naye. Moja ya kazi ya kiongozi ni kulea watu. Moja ya kazi ya kiongozi ni kuwatia moyo watu. Moja ya kazi ya kiongozi ni kuadhibu wavivu kwa haki, ili utakapomwadhibu yeye mwenyewe akiwa nyumbani aseme kwa kweli, kwa hili nilistahili, Mungu anisaidie nipewe nafasi nyingine. Wafanyeni watu hao wakiwa nyumbani, ninyi viongozi wao wawaombee. Siku ukiumwa wabebe matunda waje wakusalimia hospitali. Sio siku umeumwa yeye nyumbani anawaambia watoto wake, leo yule bosi bwana anaumwa, tuongeze maombi. Wanangu, tuongezeni maombi. Tumeambiwa leo yuko kwenye dripu, na anatokea na mwingine anafanya hayo maombi, anasema Mungu ulimchukua babu yangu, tenda muujiza na hapa. Lakini kama wanakuona we ni kimbilio lao, siku naumwa watakufuata hospitali na jioni watakuombea, Na watatamani upone urudi haraka uendelee kuwahudumia. Ndio spirit nataka tuijenge kwenye sekta ya nishati. Tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane. Lakini tujue tuna kazi ya Watanzania, wanatutathmini kila siku, kila kukicha. Umeme ukikatika inawakera, itukele wote. Umeme ukipungua inawakera, itukele wote. Tutamani kwa pamoja kuwa na mbinu ya kutufanya sisi wote tuwapatie umeme. Watanzania wakipata umeme tutaheshimika wote. Hata kwenye vikao vya harusi ukienda ukisema natokea TANESCO, watu wataamini kwamba kuna mwenzetu anatusaidia. Sasa uko kwenye kikao cha harusi, umeme ndio huo unakatika katika, katikati wewe wanaanza kutoa ahadi, umeme chui. Wanakufahamu natokea TANESCO, wanaangalia na yeye vipi? Ngoja niulize. Line imetoka tu itarudi. Watanzania wanataka umeme. Watanzania wanataka nini? Sasa mawili ya mwisho na ambalo nilitamani watu wote tujue leo, wafanyakazi wenzangu wa TANESCO, Mheshimiwa Rais ametupa dhamana ya kubeba imani yake kwa Watanzania kwenye sekta hii ya nishati na hasa umeme. Madhara ya kwetu hayasubiri wiki kuonekana, ni pale pale mara moja. Tofauti na sekta nyingine itakuchukua muda kuja kuestablish effect. Sisi ni pale pale mara moja. Ninafahamu na wamenieleza vizuri viongozi wenu changamoto tulizonazo. Nataka niwaambieni na nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, Mheshimiwa Rais ametupa imani. Tutamobilize kila aina ya resource, kila aina ya ubunifu, kila aina ya nguvu ya Mtanzania aliyemo ndani ya Wizara ya Nishati ili tuweze kufix matatizo tulionayo na Watanzania wapate umeme kama Rais anavyokusudia. Inaweza ikawa safari ndefu, inaweza kuwa safari yenye mabonde na milima. Nimesimama hapa kama wakili mwaminifu kuambieni tutafika. Itatuchukua muda. Katikati ya safari tutanuniana, katikati ya safari tutagombana, lakini tuangalie lengo letu la mwisho ni Watanzania wanapata umeme. Na hilo wote tukishakuliangalia, tusihangaike na tofauti zetu hapa na pale. Tutapitia kuangalia wapi tuna changamoto na zote tutazifix kwa wakati ili Watanzania waweze kupata umeme. Nataka niwatie moyo management ya TANESCO. Achaneni na kupiga ramli. Acha, kuna ramli nyingine ya kwanza kusema sasa tusifanye kitu, subiri kwanza waziri aseme. Mimi sio waziri wa kufikiri kwa niaba yako. Njoo na mawazo tufanye hii kazi. Acha kuwaza cheo, waza kazi. Siku ukiwaza kazi, kazi itakulindia cheo. Na siku ukiwaza cheo, cheo kitakuwepo, kazi haitakuwepo. Wakija kutathmini wanakuta kazi iko kushoto, cheo kiko kulia, watatafuta mtu mwenye kazi wamweke kwenye cheo. Na yasema haya kwa nia njema, kuwatia moyo wote. Nataka niwahakikishieni tutalinda kila haki ya mtu, tutasimamia kila haki ya mtu, lakini tutasimamiana. Watanzania wanatusemaje? Lazima tubadilishe image. Lolote lolote unaloliona linazungumza duniani, mambo mawili yanatokea wakati wote. Kinachoshinda sio fact kwenye social life ya watu. Fact hazishindi, zinashinda kwenye mambo ya kisayansi na utafiti, lakini kwenye social life fact haishindi. Mambo mawili ndio yanashinda. La kwanza ni mahusiano. Unahusianaje na wateja wako? Hakuna umeme umekatika, unaongea nao kwa namna gani? Kama wanaona mahusiano yako na wao, watakusamehe, watakuvumilia. La pili, Kiingereza chake ni perception. Wanakuchukuliaje? Narrative ya watu wetu na mameneja walioko mikoani wanaonwaje? Wengine miungu watu ndivyo wanavyotuona. Mwingine kukuunganisha umeme mpaka tuzungumze. Mmoja akikosea na tuchafua wote. Tuone wivu tumkasirikie.
Na tukimgundua mtu wa namna hiyo anawatesa Watanzania kwa sababu anahitaji shilingi 10,000, sisi wote tumnunie, na ikiwa tunaweza tumripoti huyo aondolewe, tutafute mtu ambaye atapeleka matumaini kwa Watanzania, ili rais aliyetupa hii kazi aheshimike kwa Watanzania, watu wapate umeme, period. Wanatuonaje Watanzania? Wanatuona warasimu. Kwa nini? Tunawaambia wakati mwingine lipia leo, kesho nakupa umeme. Kwa nini unamwambia nitakupa kesho wakati una uhakika kesho utampa? Mwambie ukilipia leo nitakupa baada ya muda gani. Sijajua utaratibu wenu, mtu akilipia analipwa muda gani, lakini kile tunachokicommunicate kiwe hicho hicho Watanzania wanakiona. Let's create the perception to be positive. Make a positive perception. Create relationship. Hata kwenye kura, wale mnaotaka kugombea ubunge, watu watapiga kura kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano yako na wao, mnaishije? We mwenzao, we kimbilio kwao. Lakini wakija kwako, ndio kwanza umechukua simu yako, na tena umebahatika umenunua iPhone mpya, unataka kuwaonyesha wenzio ninayo mpya, ndio unaanza unasemaje huku napangusa. Watatuona kuanzia wewe uliyeko huko Tandahimba mpaka waziri aliyeko Dodoma, mnafanana, unatuharibia. Sasa sisi tunaotoka kwenye familia ya wafugaji, nzi akidondoka kwenye maziwa humwagi maziwa, unamtoa nzi, unachukua maziwa yako unakunywa, mengine atapambana huko tumboni. Mungu atusaidie. Usikubali kuwa nzi aliyedondoka kwenye maziwa ya watu. Fanya kazi ya watu, ifanye kwa uaminifu. Moja, utabarikiwa na Mungu, lakini pili, utakuwa umetoa service, na maana ya wewe kusomeshwa na nchi hii itakuwa imeonekana. Wote tuimbe wimbo mmoja, Watanzania wanataka nini? Basi.